Ni zawadi kutoka kwa Mungu kuishuhudia siku ya leo, kufika siku ya kwanza ya mwaka 2022, lakini ni zawadi ya kipekee kwa watu wa soka kushuhudia mchezo mkubwa katika siku ya kwanza ya mwaka, mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam Football Club. Lakini ni zawadi kutoka Azam TV kukuletea mtanange huu na burudani hii mubashara kabisa kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Lakini pia ni zawadi kutoka kwangu Al Watan Ramadhan Ngoda kukutangazia kabumbu hii na kuletea burudani hii kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa ni dabi ya Mzizima, ama ite Mzizima Dabi, ni Simba dhidi ya Azam Football Club. Hii ni dabi kubwa, huu ni mchezo mkubwa katika siku kubwa. Ni nani ambaye atafungua mwaka vizuri na ni nani ambaye atafungua mwaka kwa majonzi? Azam Football Club wakiwa wageni wa Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Henock Inonga Baka miongoni mwa wachezaji ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ni mwendelezo wa kwanza kwenye kikosi cha kwanza baada ya kuanza pia kule Ali Hassan Mwinyi Tabora dhidi ya KMC, makocha wawili, na hapa ndipo ambapo inapokamilika ile tafsiri ya fair play. Kikosi cha Simba kina mabadiliko ya mchezaji mmoja tu kutoka kile ambacho kilicheza dhidi ya KMC, na amekwenda nje Mzamiru Yasin Said, badala yake ameingia Sadio Kanouté. Azam Football Club mabadiliko ya wachezaji watano kwenye kikosi cha kwanza. Edward Charles Manyama akiingia kikosini kama ilivyokuwa kwa Mudathir. Kibu Dennis Prosper mfungaji wa magoli mawili katika mchezo uliopita dhidi ya KMC, kikosi kikiwa chini ya kocha Abdul Hamid Muallin, wakati Simba wakiwa chini ya kocha Pablo Franco Martin, na ni magoli pia ambayo imefungwa na Azam Football Club katika ligi. Hery Sasii akipuliza kipenga kwa sheria kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hii ni Mzizima Dabi. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni NBC Premier League. Ni vita ya alama tatu kati ya mabingwa watetezi Simba dhidi ya Azam Football Club. Mimi ni Al Watan Ramadhan Ngoda, utakikuwa nami kwa dakika 90 za beto hii ya Mzizima Dabi. Nicholas Wakiro wa Dada, Frank Raymond Domayo, Paul Katema, cheza pasi ya kupenyeza kwa Mudathiri. Haya basi, Idris Ilunga Mbombo, lakini yuko chini ya ulinzi mkali, misha kwenye miguu ya Nungu Nungu. Pape Ousmane Sakho anapita, Mohamed Hussein Zimbwe Junior anaamua kuchanja mbuga mwenyewe. Sakho Pape Osman, mwamuzi anafagia, hakuna kitu. Hery Sasii amekataa na ni kona. Pape Ousmane Sakho alijaribu kupima uwezo wa kukaba walinzi wa Azam Football Club. Abdallah Salum Khair Sebo akakataa kuwa mjinga, akaenda chini Sakho, ukaenda chini mpira, lakini baada ya kuchezwa na Nicholas Wakiro Wadada, ni kona ya mguu wa kushoto wa left foot magician Rally Bwalya, inacheza kona ndani huku Kibu Dennis Congolese Beto amechezewa ndivyo sivyo. Henock Inonga Baka, Henock Inonga Baka Varane, mmoja kati ya walinzi imara na wenye vibweka na machejo mno, ana vita nyingine hapa dhidi ya Idris Ilunga Mbombo. Leo hii anayo nyingine dhidi ya Idris Ilunga Mbombo. Pape Ousmane Sakho anachanja mbuga wa kwanza. Mwamuzi anasema imechezeka madhambi kwa Pape Ousmane Sakho, na kadi ya kwanza ya njano inaonekana akionyeshwa winga wa Azam Football Club Charles Zulu. Amemsababishia Charles Zulu kadi ya kwanza ya njano katika mchezo huu. Alimkwatua ili asiweze kwenda zaidi, alishindwa kucheza mpira na akacheza miguu ya Pape Ousmane Sakho, na mwamuzi Hery Sasii akaiona na kusema kwamba hii ni free kick. Ni peto nyingine ya Mzizima Dabi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ismail Aziz Kada katika umiliki wa mpira, tambaliza pembeni kwa Nicholas Wakiro wa Dada, ameucheza cross ndani huko Idris Ilunga Mbombo. Wanakaa imara Simba kupitia Joash Onyango. Almanusura dabi ianze kutoa rangi. Kibu Dennis Prosper amepita mbele ya Edward Charles Michael Manyama, ameghairi safari. Kibu Dennis cheza pasi ndani kwa Pape Ousmane Sakho, penalty! Mzizima Dabi inashuhudia mkwaju wa penalty dakika ya 13 ya mchezo. Pape Ousmane Sakho baada ya kusababisha kadi ya njano ya kwanza ya mchezo yupo katika nafasi nzuri ya kusababisha goli la kwanza la mchezo kwenye Mzizima Dabi, na kapu la magoli huenda likaingia goli la kwanza hivi sasa.
Akichezewa ndivyo sivyo na nahodha Frank Raymond Domayo. Hakuwa na ajizi. Mwamuzi Hery Sasii anasema ni mkwaju wa penalty kwa Simba, ni mkwaju wa penalty, faida kwa Pape Ousmane Sakho. Anashangaa Abdul Hamid Muallin, lakini ndio hivyo tena, anaambiwa asimama hapa. Salula anahesabiwa 1, 2, 3. Rally Bwalya anaruhusiwa kucheza. Rally Bwalya amecheza mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman Salula, hero of the moment, ameshika kichwa Hassan Dilunga, anakuwa shujaa katika dakika ya 15 ya mchezo. Ahmed Ali Suleiman Salula. Simba wanapoteza nafasi ya kuongoza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alikwenda mahala ambapo Rally Bwalya alichagua kupiga na akaucheza kwa umakini na umaridadi mno. Wako salama Azam Football Club. Taarifa ikufikie, mlinda mlango wa kwanza kucheza penalty katika NBC Premier League mwaka 2022 ni Ahmed Ali Suleiman Salula. Itazani ni kona Mudathiri Abbas, weka kona ndani huko, kaza kwa kichwa ule mpira na kwenda nje, inakuwa ni goal kick kwa Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude. Imeingia ndani ile kwa Pape Ousmane Sakho, inakula mti. Wakakague kama hakujatoka cheche. Idris Mbombo akiona kibarua kipefu leo hii mbele ya Enoch Inonga. Angalia fataki hiyo, blockbuster imeenda kula nguzo, imeenda kula crossbar. Mguu wa kulia wa Pape Ousmane Sakho ukikaribia kuwa na madhara kwa Azam Football Club, lakini bado wako salama. Mwamuzi anasema ni madhambi, amejisahau na amecheza ndivyo sivyo. Frank Raymond Domayo chumvi na kucheza ndivyo sivyo kwa Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude. Alikwenda kupokwa mwiliki wa mpira na akacheza mwili wa Jonas Mkude. Frank Raymond Domayo. Mwamuzi Hery Sasii akahukumu kwamba haya ni madhambi na ni faida kwa Simba. Pasi yake imefika katika miguu ya Mudathiri. Haya, wanaondoka Azam Football Club kupitia Paul Katema. Charles Zulu, bado kabumbu ipo kwake Charles Zulu, yeye dhidi ya Joash Onyango Acheng. Charles Zulu, nice tackle. Joash Onyango Acheng akimdhibiti Charles Zulu na kuliweka salama lango la Simba Sports Club. Kona ya tatu ya mchezo, weka cross ndani huko. Mashabiki wa Simba wakiwa na kila aina ya matumaini kwamba ni swala la muda tu, lakini Rally Bwalya pengine ikiwa inamjia kichwani, inamjia mawazoni, nafasi ambayo alipata mkwaju wa penalty, na ni upande ule ule ambao alifunga mkwaju wa penalty dhidi ya Polisi Tanzania, ndio upande ambao Ahmed Ali Suleiman Salula amepata faida. Wanaopoka Simba, Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude kwa Pape Ousmane Sakho. Sakho dhidi ya Heri Sebo. Sakho aka cross ndani huko, nafasi kwa MK14, anakataa Edward Charles Michael Manyama. Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude, pasi yake imepotea kwa Frank Raymond Domayo Chumvi. Cheza pasi ya ndani kwa Charles Zulu, anamsusia Idris Ilunga Mbombo, ni free kick. Ni free kick wanapata Azam Football Club, kadi ya njano akionyeshwa Joash Onyango Acheng. Licha ya kadi ya njano lakini bado anaonywa tena, alipitishiwa mpira katikati ya miguu yake, akamwambia next time ukija uje umeweka nyavu katikati ya miguu ili mpira usipite huu. Pakubwa sana hapa. Joash Onyango Acheng. Idris Ilunga Mbombo anaambiwa no foul, ni fair challenge. Sakho Shomari Kapombe kwa Pape Ousmane Sakho, mtu mbali, mtu hatari. Sakho kwa Kibu Dennis Prosper, nje. Jaribio ambalo linakwenda nje kutoka kwenye mguu wa kushoto wa Kibu Dennis Prosper, ameuchinja na umechinjika ukaenda nje ya lengo.
Hii ndio faul ambayo Azam Football Club waliclaim na akakataa mwamuzi Eli Sasi. Mzizima dabi imenuna, kapu la magoli bado halina goli lolote mpaka sasa. Amepita Pape Ousmane Sakho, ndiye aliyewekewa mali ile. Pape Ousmane Sakho, foul. Alichanja mbuga akakutana na kikingi cha Nicholas Wakiro wa dada ambaye alidhibiti mwili na si mpira, kitu kilichozaa mpira wa kutenga kwa Simba. Shaka hakuna, mguu wa kushoto ndio utakaocheza mpira huu wa kutenga. Kama si ni wa Mohamed Hussein, basi ni wa Rally Bwalya. Kitakachotokea mimi na wewe tutashuhudia hapa baada ya mpira huu kuchezwa. Imeruhusiwa kuchezwa sasa. Mohamed Hussein Simba Junior bado wanaondosha Azam Football Club na ni mpira wa kurushwa, faida kwa Simba. Anauliza nini? Mbona kama ni handball? Pablo Franco amesimama, mpira ambao umekwenda kugonga katika nguzo na ukaja kuondoshwa na Paul Katema. Kibu amepita Shomari Salum Kapombe kwa kasi sana, inawekwa cross ndani huku, bado nafasi kwa Simba. Rally Bwalya ameutega kwa Pape Ousmane Sakho, ingiza cross nyingine ndani huku, anakataa na kunyaka Ahmed Ali Suleiman Salula. Anakuwa mtu wa mwisho kugusa mpira katika dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye dabi ya Mzizima. Eli Sasi akipuliza kipenga kuashiria kwamba nusu ya mchezo imemalizika. Hiki ni kipindi cha pili, dakika 45 za pili za mchezo wa NBC Premier League, Mzizima Derby katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni Simba dhidi ya Azam Football Club. Tepsi Evans akiingia kwa upande wa Azam FC kuchukua nafasi ya Charles Zulu. Left foot magician katika umiliki wa boli, ameitenga pembeni kwa Shomari Salum Kapombe, ameivusha huku kwa MK14 lakini anakataa Nicholas Wakiro wa dada. Watafanya nini kupitia Henock Inonga Baka, achengiza pasi ile nzuri kwa Shomari Salum Kapombe, kakosa nakataa mno. Ismail Aziz Kada si mzuri kwenye kushambulia pekee, amerejea na kufanya kazi nzuri katika majukumu ya kiulinzi. Ismail Aziz Kada akiendelea kuonesha thamani yake ndani ya jezi ya Azam Football Club. Anataka kugeuka na anafanikiwa. Rally Bwalya tenga pasi ile kwa Pape Ousmane Sakho, sasa anachanja mbuga Pape Ousmane Sakho. Mwamuzi anasema ni goal kick, ni fair challenge kwa Pape Sakho. Aliondoka nyuma yake akawapo Paul Katema aliyemnyima utulivu, jambo lilomfanya upeleke mpira nje na akilalama kwamba amesukumwa. Nacheza kila mmoja yuko upande wake. John Raphael Bocco, huyu ndio mchezaji wa mwisho ambaye alifanikisha ushindi wa Azam Football Club katika ligi dhidi ya Simba, akifunga bao pekee na la ushindi la Azam Football Club. RB Maestro Rally Bwalya atengeneza pasi ya kutambaliza kwa MK14 Meddie Kagere atengeneza kwenda nje, mpira unakuwa ni kona ile. Abdallah Salum Kheri Sebo, ilikuwa ni cross ya MK14 ambaye alikuwa akimlenga Kibu Dennis Prosper. Umefika katika miguu ya Ismail Aziz Kada, kwa tena kwa Idris Ilunga Mbombo. Ilunga inamlazimu kustretch mbavu zake Aishi Salum Manula kunasa mpira wa Idris Ilunga Mbombo. Cheza pasi imefika kwa Shomari Salum Kapombe, wako wawili katika box kwa Simba, inawekwa ndani. Oh, Kibu Dennis off target. Mpira ni ungwana wa Azam, Simba, Yanga wote wako uwanjani hapa. Nungunungu ameifikisha kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, inakuwa ni mali ya mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman. Yeye ametoka nje na mbavu, lakini mpira umesalia ndani. Ni huyo hapo Shaban Idi Chilunda, lakini pia akijiandaa kuingia Rogers Kola. Ni double substitutions ambazo anataka kufanya Azam Football Club. Shaban Idi Chilunda anaingia kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya Abbas, anakwenda nje Idris Ilunga Mbombo, nafasi yake ikichukuliwa na Rogers Kola. Tactical board ikisoma pale akijaribu kupewa maelekezo Mzamiru Yassin Said. Chris Kope Mutshimba Mugalu, the return of the animal. Mchawi nguvu Meddie Kagere tenga pasi kwa Pape Ousmane Sakho. Pape Sakho. Oh! Kwa mara nyingine tena uimara na umakini wa mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman vinaisalimisha Azam Football Club. Pape Osman Sakho alichekecha akaona mwanya wa kupiga, lakini pale alipoona ndipo alipolala mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman. Bado madhara yake hajazaa goli, anakwenda bench MK14 Meddie Kagere, na badala yake anaingia Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini pia Mzamiru Yasin Said Selembe anaingia kwa upande wa Simba Sports Club akichukua nafasi ya Rally Bwalya ya RB Maestro aliyekosa mkwaju wa penalty kipindi cha kwanza. Mohamed Hussein Zimbwe Junior sasa anaivusha mali ile, mwamuzi anasema ni free kick. Kadi ya njano akionyeshwa Nicholas Wakiro Wadada. Kucheza ndivyo sivyo kwa Mzamiru Yasin Said Selembe. Makini wa hali ya juu akionyesha Abdul Hamid. Mohamed Hussein na mpira mzuri ndani huko. Salamu za mwaka 2022 kwa Simba zinafunguliwa katika bahasha nyekundu na Sadio Kanouté akidua Daniel Amoah, wakishangilia mashabiki wa Simba. Zitaandika kalamu nyekundu. Bao la kwanza katika NBC Premier League mwaka 2022 limefungwa na nyota kiungo fundi Sadio Kanouté. What a header! Ungefanya nini mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman? Bao maridadi mno, bao la kufungulia mwaka, bao la mwanzo wa mwaka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Sadio Kanouté anawasimanzisha mpaka ambao wameingilia kesi isiyokuwa ya kwao. Uwanja wa Benjamin Mkapa sasa umechangamka na kuchezwa na Edward Charles Michael Manyama, ameruhusiwa kucheza sasa. Inawekwa ndani huko, anakataa nungu nungu Jonas Gerard Mkude. Inawekwa tena na Frank Raymond Dumayo, anapambana Rogers Kola. Mpira unakwenda nje, ni goal kick. Henock Inonga Baka ameshikilia mbavu, bila shaka ni sehemu ambayo inamuuma na amepata maumivu. Mguu wa Rogers Kola umemletea shida katika eneo la mbavu. Mlinzi wa kati wa Simba, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tepsi Evans ameucheza mbele kumtafuta Shaban Idi mwana wa Chilunda. Shaban Chilunda tenga pasi nzuri kwa Paul Katema, weka cross kwa Chilunda, anakataliwa na Jonas Gerard Mkude. Wanao Simba sasa. Mmeshambulia, tumelinda, mnaweza kulinda tukishambulia. Inawekwa pasi ndani akitafuta Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho amewatafuta sana kipindi cha kwanza, hatimaye amewapata dakika 73 ya mchezo. Vibe la Simba linaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ahmed Ali Suleiman haelewi. Pape Ousmane Sakho akiwaadhibu Azam Football Club. Nini afanye Abdallah Salum Heri Sebo? Ilipigwa pasi baada ya kutoa Kibu Dennis Prosper, akaupenyeza ukapenya mithili ya shindano katika mwili wa mwanadamu. Pape Ousmane Sakho akiweka kambani, kichwa kisichokuwa na nywele kinapokea konzi zito kutoka kwenye kidole ambacho kimevaa pete ya chuma. Pape Ousmane Sakho akiandika bao la pili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Wow. Happy New Year greetings kutoka kwa Simba. Happy New Year greetings kutoka kwa Pape Ousmane Sakho. Mwaka 2022 unaanza kwa kicheko kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenda bench muuaji bao la pili Pape Ousmane Sakho ambaye alikwenda kuweka mpira kambani baada ya kupokea pasi moja nzuri sana kutoka kwa Kibu Dennis Prosper. Anakwenda bench Pape Sakho na anaingia Hassan Saleh Dilunga. Inaweka kona ndani huko. Wao Manyama. Mpira bado haujatoka. Mpira wa kurushwa kuelekezwa Simba.
Aishi Salum Manula akitoa nje na akiingia Pascal Gaudence Msindo kwa upande wa Azam Football Club wa kusaka tiketi ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo ambao uliisha kwa Simba kupoteza, lakini bao pekee likifungwa na Hassan Saleh Dilunga. Tepsi Evans ananyunyiza ndani huko kwa Rogers Kola. Yamefungwa magoli katika NBC Premier League, but this one is one of the special ones. Rogers Kola akitokea bench anafunga goli maridadi mno katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na kuwarejesha Azam Football Club mchezoni. Angalia pasi ya fundi kijana Tepsi Evans katika deep freezer, ikauliwa ikachapwa kwa mguu wa kulia. Angefanya nini mlinda mlango Aishi Salum Manula? What a strike and what a goal! Azam Football Club wakirejea tena mchezoni. Pasi ya kiufundi mno ya Tepsi Evans, receiving ya maana na finishing ya viwango vya Stiglas Gage, akifanya Rogers Kola akinawirisha dabi ya Mzizima. And wow, mashabiki wa Azam Football Club hatimaye wanashuhudia bao, ingawaje wanashambulia Simba. Kazi nzuri sana walifanya Shaban Idi Chilunda, lakini ufundi ulioje kwa pasi ya Tepsi Evans. Alifunga goli katika mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting. Anatengeneza moja kati ya magoli mazuri sana yakifungwa na Rogers Kola. One of the best goals scored in NBC Premier League this season so far. Wow. Hii ni zawadi ya mwaka mpya kwa watu wa soka. Agre Ambrose Morris akiwa na Salma Bakar Shua Boy amefunika kofia. Jacob Steven JB, mwite DJ Pro Max, tajulikana hivyo katika series inayokwenda kuzinduliwa tarehe 10 ya mwezi huu katika ukumbi wa Mlimani City, kwenye tamthilia ambayo itakuwa na wasanii wengi mashuhuri na wanamuziki unaojua wewe, akiwamo Sholo Mwamba. Saa 1:30 usiku ni burudani na mwendelezo wake katika kingamuzi chako na kisimbuzi chako cha Azam TV, ni ndani ya chaneli ya sinema zetu. Mashabiki wa soka wakisherehekea kuchaguliwa kuingia katika mwaka 2022, na zawadi wanaoipata ni ya dabi ya Mzizima katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni Simba dhidi ya Azam Football Club, Simba wakiwa mbele kwa mabao 2-1 dhidi ya Azam. Alwatan Ramadhan Ngora nikiwa kwenye kipaza sauti kukutangazia mtanange huu wa kufungua mwaka 2022, kukufungulia burudani ya soka ndani ya mwaka mpya wa 2022, wakati mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman Salula akishindwa kuendelea na nafasi yake ikichukuliwa na Matias Chigonya. Hassan Dilunga anaamua kuingia mwenyewe. Hassan Saleh Dilunga, Dilunga anakamata mlinda mlango Matias Chigonya. Akiingia Serge Pascal Wawa Sultan kuchukua nafasi ya mtengenezaji wa goli la pili la Simba Kibu Dennis Prosper, ambaye sasa rasmi anakuwa amehusika kwenye magoli 5 ya Simba Sports Club. Wana sekunde tu zimebaki Simba za kufurahi. Naam, Happy New Year. Happy New Year kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mwaka unaanza vizuri kwa Pablo Franco Martin na Simba Sports Club. Mwaka unaanza vizuri kwa machampioni watetezi wakifungua boksi la mwaka 2022 kwa zawadi nzuri ya magoli mawili, kwa zawadi nzuri ya alama tatu, lakini ni dhidi ya Azam Football Club katika dabi ya Mzizima ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hawa ni mashabiki wa Simba ambao hawana chochote cha kuwazuia kushangilia wala kufurahi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time katika uwanja wa Benjamin Mkapa, dabi ya Mzizima, Simba Sports Club 2, Azam Football Club 1. Namna gani nzuri ya kwanza mwaka kwa watu wa soka, zaidi ya kushuhudia kandanda safi katika dabi ya Mzizima.
Mashuti 7 yakilenga lango kwa Simba, mawili kwa Azam Football Club, yaliyokwenda nje ni 8 kwa 2 kwa 5 kwa 4. Madhambi mara 12 kwa 11, kuotea ni mara moja kwa Azam Football Club.